Wanaitakidi watu, tazama itikadi hiyo, anna ra'sa al-Husaini, kwamba kichwa cha Sayyidina al-Husain radhiyallahu anhu madfunatun bil masjidi al-mashhuri bi Misra, ati kichwa chake kimezikwa, kichwa tu hivyo, kichwa tu. Hata sie bwana, si wajinga peke yao hivyo hawa, na sisi tuliambiwa Sharifu Musa we, Sharifu Musa we, kaburi kwa Sharifu Musa we, Sharifu Musa we. Hata mwisho ukihoji na la mkono wake umelala hapa. Ala, hivyo ghasia zote zipo na mkono hapa, kumbe sio mwili mzima, sio kama kichwa, unaambiwa hapa na mkono, mkono wake umezikwa hapa. Na Wamisri huko wameambiwa kichwa cha Saidina al-Husaini madfunatun, kimezikwa bil masjid al-mashhur, kwenye msikiti mashuhuri bi Misra, hapo Misri. Itikadi hii kwa hakika jahlun, ni ujinga bitarikhi, wa kutokujua tarehe ya Kiislamu na Waislamu. Kwa nini? Idh qutila al-Husainu bi Karbala, Saidina al-Husaini bwana ameuawa Karbala, hakuna sojua. Wadufina biha, na akazikwa hapo Karbala. Wannasu, na watu, innama yazuruna, hakika wanazuru pale Misri msikitini, khashaba tabuti, yani mbao tu, sanduku la mbao nalizunguka pale, wanuhasi, na masanduku mengine kwa shaba yametengenezwa, yamepambwa, yakavikwa maguo, yanatisha ajabu. Utaona kama Husaini kweli kazikwa hapa kweli, kwa namna hii hapa uko Husaini hapa lazima. Walufafatul qumashi, na kuzungoreshwa vitambaa alkhadra, vya rangi ya kijani, alghalidha, vizito vizito. Anasema mwenye kitabu kwa tamko hili, wallahi kwa jambo hili anasema fa inna lillahi, analeta tamko la istirjai, yani tamko la msiba, fa inna lillahi, hapa kwa hakika sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Inasikitisha mno kwa hakika watu kuzongea hapo kwa kupigana vikumbo na masugudi. Pana sanduku la ubao, pana sanduku la shaba limevikwa maguo, wakaambiwa hapa ndio ipo Husaini hapa, kaburi la Husaini ili hapa. Tena mtu atapigana mpaka aguse kwa mkono wake pale, angalau abusu mkono wake hivi labda, au patapitishwa vyuma, vyuma vile vimepangwa vikapangwa namna yake kama maiti, ikazungurishwa sanda juu yake, sehemu ya kichwa ikaikwa kama kichwa kichwa kidogo hivi, sehemu ya kifua ikafanywa kama kifua, na miguu kama miguu. Uone mtu anapigania kupata kugusa angalau. Na halafu dubasha lile lenye kupitishwa lile limechovya chovya rangi ya damu damu, na huenda ikawa sehemu ya kichwa haipo, maksudi vile upate ule msiba uwe mkubwa mno, na watu wanalizana na kulizana, wanapigania, lazima mtu apate kugusa pale, kisha abusu angalau mkono wake kidogo hivi. Anasema mwenye kitabu As-Sunan wal Mubtadaati, famata tafiquna, jamani nye lini mtazindukana min jahala.